Nijuze, kivuli cha amani.
Wapendwa watazamaji, wafuatiliaji, wapendwa kabisa wa channel yetu pendwa kabisa cha Istiqama, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Allah nijalie mimi na wewe mtazamaji na mgeni tarajiwa tuwe miongoni mwao. Sema amin.
Amin ya Rabbi.
Nasubiri useme amin. Sema amin. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo bado na kipindi chetu kizuri mnachokipenda, kipindi cha Nijuze. Leo amekuja kutujuza kijana wetu, ukimwona ni mdogo, lakini Allah amemkuza kwa elimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia. Si mwingine ni mwanangu mpenzi kabisa Ammar Al-Rawahi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali Sheikh?
Vipi? Alhamdulillah, hali yako wewe?
Alhamdulillah za siku.
Salama kabisa, alhamdulillah.
Wallahi nimefurahi sana kuwa nanyi hapa. Alhamdulillah.
Karibu sana, nitakupa fursa kuamkia ndugu zako watazamaji.
Asante sana. Inshallah. Naam, ndugu zangu katika imani, popote pale mlipo duniani, baraka zake Allah mtukufu pamoja na rehma zake ziwe pamoja nanyi. Wallahi neema kubwa kabisa, neema ambayo leo hii imetimia katika ndoto zangu kuja katika studio kubwa kabisa. Fa wallahi ndugu zangu katika imani, kama mnavyoona hapa nipo katika studio Istiqama, na ninamwomba Allahu jalla jalalu kwa neema zake na baraka zake na huruma zake awajalie kheri watu ambao wamewekeza uwekezaji wa juu kabisa, uwekezaji wa mamilioni. Kama tunavyojua hii ni taasisi ambayo ni non profit organization, haimake faida, lakini faida wanaotegemea kubwa kabisa ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa wallahi Sheikh Rashid, Mungu atawalipa kwa baraka zake na rehema zake.
Amin, amin, amin.
Amin ya Rabbi. Naam.
Nikuitikie kwa niaba yangu na niaba ya watazamaji wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za Kahama kwanza kule Tanzania.
Alhamdulillah, wallahi tunashukuru Mungu. Tanzania kuzuri, wa Tanzania wanakusalimieni, wanakufuatilieni na wanafaidika mengi sana kupitia Istiqama.
Na alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wallahi miongoni mwa rafiki zangu kijana nasoma naye ananiambia kuwa mimi nimefurahi na najifunza mengi sana kupitia Istiqama. Nikamuuliza unafuatilia Istiqama kupitia nini?
Masha Allah.
Akasema mimi napata kupitia Instagram. Hasa Sheikh Rashid ananifundisha mengi sana. Huyu ni kijana amekuwa anaongoka, anapata faida kupitia channel yenu.
Alhamdulillah.
Na huu ni mfano wake tu yeye, lakini wapo wengi ambao wanafaidika na kupata mengi kabisa kupitia hii khair ambayo mmeianzisha.
Masha Allah. Na. Naam.
Na kama unavyojua Sheikh Rashid, dunia hii ni global. Na kama global imekuwa globalization, maana yake dunia imekuwa kama kijiji, na mambo ambayo yanarahisisha ni hii mitandao ya kijamii.
Bila shaka. Naam. Bila shaka, bila shaka.
Na mkiwataka kuwapata hasa vijana huko mliko ndio mmelenga hasa umma mzima.
Naam. Naam.
Watu wengi sasa hivi wako katika Instagram, wako katika YouTube.
Bila shaka.
Kwa hiyo inafika mbali sana. Allahu jalla jalalu atawalipa kwa baraka zake.
Amin, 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 amin.
Amin.
Lakini mimi daima Ammar, ninapokuona mtandaoni ukiwa chini ya mti unafikisha dawa, ukiwa juu ya dari unafikisha dawa. Sijui kitu gani ambacho kimekuvutia wewe hadi leo ukawa hapa ulipo.
Katika maisha ya binadamu kuna watu ambao ni influencer, halafu pia kuna watu ambao ni potential katika maisha yetu.
Aha.
Tunavyoishi sisi tunaangalia wale ambao watakaotunufaisha na kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mashallah.
Kiukweli mimi nilipokuwa Pemba, Waarabu wa Omani wanaita Jaziratul Khadra, kisiwa cha kijani.
Naam.
Nilipokuwa Pemba nilikuwa takriban miaka 12. Nilikuwa nikienda katika maduka ya CD, DVD.
Mashallah.
Nikiona CD au DVD makasha yake pale mbele yameandikwa Rashid Shukeri.
Allahu akbar.
Sasa yule mwenye lile duka alikuwa akiweka mara kwa mara baada al-maghrib, akiweka mara kwa mara CD zako, ziara makaburini, akiweka mara kwa mara mambo mbali mbali, mada mbali mbali.
Aha. Allah.
Mimi nikikaa nikikuangalia, wallahi nikawa navutika, nikawa natamani ipo na mimi siku moja nisimame nilinganie watu japo kwa kile kidogo ambacho Allahu jalla jalalu amenijalia katika maisha yangu, kwa sababu baligh walau aya, fikisha walau aya moja ambayo unaijua.
Alhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa watu ambao wameniinfluence mimi, wamenivutia kabisa kuja kuwa na tabia hii ya kulingania watu popote pale nilipo. Ndio ikawa ndio maisha yangu, nikiwa skuli na walingania wenzangu, nikiwa nyumbani na walingania wenzangu, sehemu yoyote ile.
Naam. Masha Allah.
Naam.
Mashallah, mashallah. Wallahi mimi mwenyewe hapa nashangaa kwamba haya hizi habari mpya kabisa hizi ndio nasikiliza leo.
Alhamdulillah.
Allah akubarikie, akuongoze, na uliomchagua kuwa ni mfano wako niwe mfano mzuri daiman, na Mwenyezi Mungu akutakabalia amali zako na vile vile ziwe katika mzani wa mema yako.
Alhamdulillah. Amin jami'an. Amin. Amin ya Rabb. Amin jami'an.
Karibu sana akhi Ammar.
Amin ya Rabb. Shukran sana. Allah yubarik fik.
Jazakallah khair. Mada yetu leo ni mada kem kem kama wanavyosema, ukarimu na wakarimu.
Alhamdulillah.
Tunapozungumzia ukarimu bila shaka akramul akramina huwa Allahu jalla jalaluhu.
Naam.
Mwenyezi Mungu ni mkarimu wa wakarimu, lakini pia Ukarimu unauanzia wapi akhuya Ammar?
Hakikatan ukitaka kuanza jambo kwanza tulijue maana yake.
Tulitambulishe.
Tulitambue. Ndio maana hata tunaposoma Uislamu kwanza tunajua Uislamu ni nini kabla kuingia ndani yaliyomo ndani ya Uislamu.
Bila shaka.
Na hata skuli tunapoanza kusoma labda chemistry, unaambiwa introduction of chemistry, ujue yaliyomo nini ambayo unakwenda kuyasoma.
Ndio. Na ndio.
Ukarimu hili ni neno ambalo neno pana sana, ndani yake kuna mambo mengi sana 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 sana. Na dini yetu ya Uislamu ni dini ya ukarimu, imetufundisha ukarimu.
Bila shaka. Bila shaka.
Hivyo basi sisi kama Waislamu ambao tumeamini dalili zake Allahu Jalla Jalalu na tunatarajia yaliyo ya kheri kabisa, basi ni wajibu kwetu sisi kujipamba na tabia ya ukarimu.
Allahu akbar.
Kama unavyofahamu, kiigizo kilichokuwa bora kabisa kwetu sisi ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wa bila shaka.
Hivyo basi ukitaka salama, ukitaka amani, moja miongoni mwa tabia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ukarimu. Alikuwa ni mkarimu, akiwakirimu watu.
Naam.
Hivyo basi ni wajibu kwetu sisi kujipamba na tabia ya ukarimu. Ukarimu ni neno pana kabisa ambalo ukarimu ndani yake limejumuisha kutoa kile ambacho Allahu Jalla Jalalu amekujalia katika mali, katika riziki yoyote, katika neema yoyote ambayo amekujalia Allahu Jalla Jalalu ukaitoa.
Bila shaka. Naam.
Najua Sheikh Rashid, watu wamezoea kuwa wakiambiwa toeni, wanajua kuwa ni zile mali, labda uwe na mapesa, uwe na mabilioni ya pesa.
Naam, naam.
La, neema yoyote ile ambayo utakayoona itakayoweza kunufaisha Uislamu ukaitoa, basi huo ni katika ukarimu.
Naam. Bila shaka.
Mfano mzuri, una nguvu yako lakini huna pesa. Umesikia msikitini kuna sehemu jengo linajengwa, kaitumie nguvu yako ufanye ukarimu kusimamisha Uislamu.
Kabebe tofali, kasogeze msumari na
Eiwa, naam, naam. Una maarifa, ukakaa ile 1000 unaijua ukamfundisha mtu, ile ni ukarimu mkubwa kabisa. Hali kadhalika kuwa mpole, kuwa na maneno yaliokuwa mazuri kwa watu bila kujali rangi zao, bila kujali mataifa yao, bila kujali ni akina nani, bila kujali economic status, wana status gani ya kiuchumi, huyu ni tajiri, huyu ni maskini, wote ukawafanyia ukarimu, ukawafanyia ihsani.
Allahu akbar. Ndio. Masikini.
Hakika huu ni ukarimu.
Naam.
Na siku zote mkarimu kama mkarimu haoni raha mpaka afanye ukarimu, kwa sababu mkarimu yeye anafanya hiyo ukarimu kwa sababu ni amri yake Allahu Jalla Jalalu katika Qur'an.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yeye ni amri yake, anafanya kwa lengo la kufanya nini? Kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Allahu Jalla Jalalu ametupa nasaha ndani ya Qur'an, anatuambia fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu vyovyote mnavyoweza.
Naam.
Wasma'u wa ati'u, na msikilize na myatii yale ambayo mnayafanya nini, mnaambiwa katika kheri.
Allahu akbar.
Naam, alhamdulillah, leo tunaambiwa mengi, tunaambiwa mengi katika kheri, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Basi myasikilize na myafate, na mfanye nini?
Naam.
Wa anfiqu khairan li anfusikum, na mtoe, itakuwa ni bora kabisa kwa nafsi zenu.
Allahu akbar.
Na Allahu Jalla Jalalu mwisho wa aya hii anasemaje?
Allahu akbar.
Na yule ambaye Allahu Jalla Jalalu atakayemwepusha nafsi yake pamoja na tabia ya ubakhili, basi ulaika hum almuflihun, hakika huyo ndi ambaye amefaulu.
Ubakhili. Muflihun. Waman yuqa shuhha nafsihi faulaika muflihun.
Nafsi faulaika humul muflihun.
Naam, naam.
Hakika kwanza namuomba Allahu Jalla Jalalu, mimi na wewe pamoja na ndugu zetu watazamaji popote pale walipo duniani, Allahu Jalla Jalalu atuepushe na tabia hii ya ubakhili, tabia ambayo haipendezi kwa Muislamu kujipamba.
Naam. Amin. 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 Amin.
Naam,
Naam, barakallahu fik, tumeujua ukarimu kupitia mkarimu Amari. Barakallahu fik.
alhamdulillah.
Kuna aya nyingi sana ambazo zimeutambulisha ukarimu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia zilionekana hizi aya kama ni vitendo vyenye kuonekana katika enzi za Mtume kupitia Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, kupitia sahaba zake. Ni aya zipi ambazo zinazungumzia ukarimu mwanetu Amari?
Hakika aya nyingi ambazo zinazungumzia ukarimu ambazo Allahu Jalla Jalalu ameziteremsha iwe ni funzo kwetu sisi.
Bila shaka.
Lakini kabla ya kwenda huko, mimi nataka nizungumzie kitu ambacho kimenitokea mimi mwenyewe katika ukarimu.
Mashallah taala.
Nimefika katika nchi ya Oman, ndo mara yangu ya kwanza.
Naam.
Nimefika airport. Nilipofika airport, wallahi wale askari wa airport Wale ambao wanafanya ulinzi katika airport, ule ukarimu wao, kule kukaribisha kwao, mpaka nikajiuliza, je, hawa ni askari au kina nani?
Ndio. Naam. Allahu akbar.
Mfano mzuri itakuwa ni kisa kidogo cha kuchekesha ambacho kimenipata mimi mwenyewe.
Tafadhali.
Unafahamu sisi kule Tanzania hatujazoea kuvaa vikoi kama ni asili ya watu wa Oman, lazima vae kanzu na kikoi. Sasa mimi niliposikia nakuja Oman, nikasema basi nataka nivae kikoi na mimi nifanane na watu wa Oman.
Ndio. Ehe.
Basi nimekaa katika ndege muda mrefu sana. Baada ya kukaa katika ndege muda mrefu, sijui kufunga vizuri kwa sababu sijazoea.
Ndio.
Nafika airport, wallahi kikoi kikanidondoka.
Subhanallah.
Baada ya kunidondoka, askari wa airport akaniona.
Ehe.
Kule kuongea kwangu na kuongea kwake na mimi, ule ukarimu alonifanyia, mpaka nikajiuliza huyu ni ndugu yangu, nikajiuliza huyu ni askari.
Eh. Allahu akbar. Allahu akbar.
Fa wallahi, kwanza ni wasifu watu wa Omani kwa ukarimu.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Ni wasifu watu wa Omani kwa kuwa ile ukarimu wenu ni mkubwa sana.
Alhamdulillah. Allahu akbar.
Hamjali huyu katoka wapi, hamjali huyu anaishi rangi yake ipi, hamjali huyu lugha yake ni ipi.
Naam. Alhamdulillah.
Na Allahu jalla jalalu anasema wa amma man baghla wastaghna.
Aha.
Yoyote ambaye tafsiri yake anasema Allahu jalla jalalu
Wa amma man bakhila wastaghna, yule ambaye atakayejitosheleza na akaona hana haja na wengine.
wastaghna, aiwa, akawa na ile ubakhili, ile tabia ubakhili, aiwa.
Ubakhili. Ndio.
Allahu jalla jalalu pia ametuambia kuwa tabia hii ya ubakhili tuepukane nayo. Kwa hiyo katuonya kuwa tusijipambe na tabia hii ya ubakhili.
Ndio.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, tunajua mtume yeye haongei isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allahu jalla jalalu.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Anasema as-saqiyun qaribun min Allah, qaribun minan nas, qaribun min aljanna.
Allahu Allahu akbar.
Yani mkarimu kwanza anakuwa ni karibu ya watu. Unafahamu mtu akiwa ni mkarimu anakuwa ni karibu na watu. Watu watampenda, watu watampa kila aina mapenzi, heshima.
Hishma. Naam.
Nitoe mfano mzuri, kule Kahama zamani kulikuwa na mzee wa Kiarabu.
Ehe.
Mzee yule alikuwa Allahu jalla jalalu amempa mali, amempa uwezo, amempa kila aina ya ambacho Allah, yani katika neema za dunia.
Mashallah. Naam.
Mzee yule ukarimu wake ilikuwa akisafiri, wale watu wa kule, nazungumzia jamii ya kule sana ni Wasukuma, wanajipanga barabarani, wakisikia tu wanamkianaje Mwadewa, Kinehe, aiwa.
Wanaamkianaje Wasukuma? Wanaamkianaje? Mwadera, Kinehe.
Sasa manake Kinehe manake vipi?
Aha.
Wakisikia mzee yule anapita, basi watoto haraka haraka wanajipanga katika barabara.
Aha.
Kwa sababu ya nini?
Mashallah.
Ukarimu wa ule mzee. Wanajua akipita atawapa chochote, atawapa chochote.
Allahu akbar.
Na mzee yule mpaka anakufa, kila mmoja anamlilia, kila mmoja anamwombea dua.
Mashallah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa sababu gani? Alikuwa karibu na nini? Na watu.
Na watu
Na jambo ambalo limemfanya kuwa karibu na watu ni ukarimu, akifanya kwa ajili ya kutaka radhi za nani?
ni ukarimu. Naam, naam.
Za Allahu jalla jalalu, ambao ulaika hum almuflihun, ambao hao ndio wamefaulu katika rehema zake Allahu jalla jalalu.
Mwenye na muflihun. Tena hapa kwa Ammar, mtoto wetu Ammar, inaonyesha kafanikiwa duniani na Mwenyezi Mungu kwa atamfanikisha akhera, kuonekana kama mapenzi ya watu hapa duniani shahada tosha kwamba huyu mtu ameishi maisha yake kutumia mali zake kuinunua akhera yake.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi. Na hatari ilivyo, angalia bakhili. Allahu jalla jalalu, Mtume anasema kuwa bakhili huyu atakuwa baidun minan nas, atakuwa mbali na watu.
Allahu akbar. Kwa yule kwanza as-sakhi ni mtu mkarimu.
Aiwa, mkarimu huyu bakhili.
Sasa huyu bakhili. Ehe.
Kwanza mkarimu anakuwa karibu na watu. Ukishakuwa karibu na watu, watu watakupenda, watu watakuombea dua za kheri,
Hata wakati wa kufa watakuombea dua za kutoka moyoni, za dhati kabisa.
watakuombea kheri, ndiyo ile kana wakana, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, itakuwa ni kheri kwako wewe.
Allahu akbar. Allahu Allahu.
Ndio maana Mtume akasema, mkiwa mkimuomba Allahu jalla jalalu, muombeni aombe, muombeni kuwa awape ile watu kuwataja vizuri.
Baada ya kufa kwenu.
Baada ya kufa kwenu muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu jalla jalalu, jalie mimi baada ya kufa kwangu watu wanitaje kwa uzuri.
Allahu akbar.
Na hakikatan huwezi ukatajwa kwa uzuri ikiwa hujajipamba na mema. Na mema yamo ndani ya Qur'an, na miongoni mwa yale mema ndani ya Qur'an ni ukarimu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo ukarimu ni kitu adhim kabisa. Kwanza unakuwa karibu na watu, pili unakuwa karibu na Allahu jalla jalalu.
Ndio.
Ukishakuwa karibu na Allahu jalla jalalu, maana yake karibu na pepo.
Inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Mwenyezi Mungu karibu na wale waliomcha Mwenyezi Mungu na wale ambao ni wakarimu katika maisha yao.
Muhsinun, aiwa, wakarimu.
Vile vile akhui au mtoto wetu mpendwa kabisa Ammar Al-Rawahi, umetuandalia visa viwili vitatu ambavyo vitaipa nguvu mada yetu. Nafikiri labda tungeenda katika kisa moja kwa moja inshallah.
Hakikatan visa vipo, lakini kwanza shekh wangu naomba nirudi katika hii hadithi.
Naam. Hakuna taabu.
Hadithi kwanza tumezungumzia faida ya mkarimu ambayo anaipata vipi, atakuwa advantage.
Aha, naam.
Kwanza atapendwa na watu.
Naam.
Pili atafanya nini? Atapendwa na Allahu jalla jalalu.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu kuna hikma inasema kun ma Allah, kuwa na Mwenyezi Mungu, yani ukuwa na Mwenyezi Mungu, fanya yale ambayo Allahu jalla jalalu amekuamrisha, basi Mwenyezi Mungu atakuwa na wewe kwa jambo lolote lile katika maisha yako.
Lolote lile. Naam.
Haya, angalia hasara ya huyu bakhili ambaye anazuia kutoa yale ambayo amemruzuku Allahu jalla jalalu.
Bakhila wastaghna.
Eiwa, sasa mtu huyu yeye kwanza atakuwa mbali na watu.
Allahu akbar.
Akishakuwa mbali na watu atafanya nini? Atakuwa mbali na Allahu jalla jalalu, kisha atakuwa mbali na pepo.
La ilaha illa Allah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe.
La ilaha. Amin.
Hikma nzito kabisa, mjinga ambaye ni mkarimu. Unafahamu, mjinga ambaye ni mkarimu ni bora 1000 mara kuliko yule mbele Allahu jalla jalalu, kuliko yule ambaye ana PhD, ana degree, ana elimu ya kila aina, lakini ni mbakhili.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Angalia hikma ilivyo. Mjinga hajui chochote, lakini ule ukarimu wake umemnyanyua, amemzidi mpaka mtu wa PhD.
La ilaha illa Allah. Subhanallah.
Hii ni daraja kubwa kabisa ya ukarimu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sasa shekh wangu, ukarimu kama ukarimu, yatakikana uwe mkarimu kwa hali zozote zile. Uwe katika shida, basi ni wajibu kwako wewe kuwa mkarimu. Uwe katika raha, ni wajibu kwako wewe kuwa mkarimu.
Ukiwa hauna ukarimu, kwa nini kama hauna Sheikh?
Uwe mkarimu. Ukarimu kwa kipi kama hauna? Mfano, watu wengi wanasema mimi nitakuwa vipi mkarimu, sina mali, sina chochote. Nimesema mwanzo, Allahu jalla jalalu katujalia neema nyingi sana katika maisha yetu, na mkizihesabu wala hamtozimaliza.
Naam. Naam, waqulu linnasi husna, ukarimu.
Eiwa, ukarimu, ongea na watu kwa uzuri, semezana na watu kwa uzuri, wakul tabasamu yako sadaka kwa wengine.
Naam. Tabasamu yako. Allahu akbar.
Sasa mimi nataka nitoe kisa kabla kwenda visa vya watu ambao wamepita, waja wema waliopita. Nataka nitoe kisa ambacho kimenitokea mimi pia katika nchi ya Oman, kwa sababu tunatembea tujifunze, tunatembea tufaidike.
Naam. Mashallah taala. Ndiyo.
Mtume anasema safirini, mfanye nini?
Naam.
Mfaidike na mjifunze yaliokuwa mengi na mfaulu.
Naam. Ndiyo.
Mimi jana tumepata safari ya kwenda Nizwa na pamoja na Samali kwa ajili ya kuzuru kaburi la sahaba Mazin.
Mazi ibn Ghadhuba radiyallahu ta'ala anhu.
Eiwa, tumefika katika radhiallahu ta'ala anhu, ambaye ni Mu'man wa kwanza kuwa Muislam na ambaye ameuamini Uislamu katika watu wa kwanza kabisa wa Oman, na akajenga msikiti wa kwanza katika kijiji cha Samali kilichopo hapa nchini Oman. Huu ni sahaba ambaye ni Mu'man.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa tumekwenda pale baada ya kutembelea kaburi, tukaenda kusali katika msikiti wake Masjid Midmar, ambao ni msikiti wa kwanza kabisa kujengwa katika nchi ya Oman. Hii ni neema kubwa, alhamdulillahi rabbil alamin.
Kabisa kabisa. Bahati yako, bahati yako.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu, najifunza mengi kupitia Oman.
Alhamdulillah.
Tukafika pale tukasali sala ya dhuhuri. Baada ya kumaliza tukasali safar.
Ndiyo.
Baada ya kumaliza safar, kuna watu nyuma wanatusubiria.
Ehe.
Hakikatan watu hawa hawatujui.
Ehe.
Hatuna ile kusema labda walikuwa na taarifa kwamba watajua kwamba sisi tutakuja pale.
Ehe.
Sisi tukajua labda wanafanya adhkar, wanatusubiri.
Ehe.
Kaja wa kwanza anatuambia, mimi nakutakeni ninyi na kuombeni tena, anatuomba twendeni mkapate chakula cha mchana kwangu.
Ehe. Allahu akbar, Allahu akbar.
Angalia hikma ilivyo.
Ehe.
Bwana huyu yeye hakuwa na taarifa kama wageni watakuja.
Mashallah taala.
Angalia kwanza chakula, labda mtu ana kipimo chake na familia yake. Huwezi jua, labda anajua mimi nitakula leo kilo 1 na familia yangu, leo nitakula labda kilo 2 na familia yangu, ambayo inawatosha familia yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini yeye kapata wageni, hawajui wametoka wapi. Lakini neema ya Uislamu kwanza imetukutanisha pamoja.
Na
Neema ya Uislamu ndani yake kuna ukarimu.
Naam, Waislamu, tutakamilisha baada ya mapumziko mafupi mwenetu Ammar inshallah taala tutoe radhi. Mpendwa mtazamaji, tutakwenda katika mapumziko mafupi kisha tutarudi tena ili mtoto wetu mpendwa ustadhi wetu Ammar Al-Rawahi mwanangu atumiminie yale ambaye Mwenyezi Mungu atamkadiria kuyamimina katika kipindi cha Nijuze. Kaa hapo hapo, usiende huku wala kule, kaa chini yako pendo cha istiqama. Tutarudi baada kidogo inshallah.
Nijuze, kivuli cha amani.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji, wafuatiliaji wapendwa kabisa, tunakupendeni sana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atukutanishe katika kivuli chake katika siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa chake. Sema amin, sema amin, sema amin, amin.
Amin ya Rabbi. Allahumma.
Turudi tena kwa Ammar, kisa ambacho ulikuwa umedhamiria kukifikisha.
Basi baada ya bwana yule Kutufata kutuomba, tukamwambia sisi bana tuna safari, tunakwenda Nizwa, bado tuna safari ndefu.
Ndio.
Akasema basi walau mkapate kahawa.
Allahu akbar.
Tukamwambia basi tunakuomba ruhusa, tunakuomba kwa hisani yako tupe ruhusa, tufanyaje? Tuondoke.
Tuondoke.
Bwana yule akatuelewa akaondoka. Lakini tunatoka tu nje ya msikiti, bwana mwingine huyo, neno lile lile, karibuni kwangu mkale chakula.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hakikatan nikajifunza ya kuwa ukarimu ni kitu adhim sana.
Allah.
Ukarimu haisemi kwamba mtu labda awe na mali afanye preparation kubwa afanyie watu ukarimu.
Hapana, hapana.
Ukawapa watu tende moja, ukawapa watu tende moja, hakikatan wewe utakuwa umefanya ukarimu wa hali ya juu kabisa.
Naam. Naam. Bashasha ya uso, maji ya kunywa, hata watabasamie, au labda unajua akhu Ammar, anaweza huyo mtu labda hata akaacha chakula ambacho kilichokuwa ni cha yeye na familia yake akawalisha wageni kwa ukarimu ambao walionao.
Naam, hakikatan Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na sahaba zake radhiallahu ta'ala anhum, akawaambia, je, nikujuzeni mambo ambayo yatakufaneni ninyi mnyanyuliwe daraja?
Naam. Allahumma salli wa sallim. Allah.
Tunapozungumzia daraja, ndugu yangu katika imani, ndugu yangu mtazamaji, popote pale ulipo duniani, usifikirie ni lile bridge ya mabarabarani ukaona labda Mfugale, Mfugale ile flyover ukajua madaraja ndo haya.
La mtoni.
La, cheo
Hapana, cheo, thawabu.
kabisa kabisa ambao tumeambiwa tukimbilie katika kheri.
Na Naam.
Basi masahaba naam walikuwa na hamu ya kujifunza, walikuwa na hamu ya kujua mambo mengi kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na hapa tunapata ibra kubwa kabisa, tusikae tu tukakaa, lakini tuwe na hamu kubwa ya kujifunza. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya masahaba kusema ndiyo tujuze, akasema cha kwanza kabisa, mfanyie upole ambaye anakufanyia ubaya.
Allahu akbar.
Haya ni mambo yapi yatakayomnyanyua mtu daraja katika maisha yetu? Hakikatan kila mtu ana madhaifu yake.
Nifak.
Huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, na si watu wote ambao watakao kupenda.
Ndio.
Hii tumeona mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiumbe alikuwa bora kabisa, tabia zake zilikuwa nzuri, mpaka Allahu jalla jalalu anamsifu katika Qur'an, wa innaka ya Muhammad la ala khulqin adhim, wewe Muhammad ni mwenye tabia nzuri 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 kabisa.
Ndio. Kabisa. La la. Bila shaka, bila shaka. Nimekumbuka hapa maneno mazuri ya kufurahisha ya Sheikh wetu marehemu Sheikh Hassan Hussein almaarufu Nyundo.
Naam.
Alikuwa anasema, mimi najua kwamba mtu hawezi kupendwa kama hela. Mtu hawezi kupendwa na watu wote kama hela. Hawa watakupenda, hawa watakuchukia, hawa watakusikiliza, hawa wanataka kukuona tu, hawa wanataka kukusikiliza na kukuona, hawa wanataka kukusikiliza tu. Kwa hivyo mtu kama ni daa vile vile anatakiwa akubali yote haya. Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh wetu.
Na hakika ndugu yangu mtazamaji, ni kweli kama alivyosema Sheikh Rashid kwamba huwezi ukapendwa kama pesa, kwa sababu hakuna anayechukia pesa. Mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji, sote tunapenda pesa. Ukweli ulivyo, hakuna hubban jamma, hakuna ambaye asiyependa pesa, sote twapenda pesa.
Watuhibbuna almala hubban jamma. Naam. Naam.
Lakini sasa Mtume anasema anayetaka anyanyuliwe daraja amfanyie upole yule ambaye anamfanyia ubaya.
Ubaya.
Ubaya upo aina nyingi, Sheikh Rashid.
La shak.
Ubaya upo aina nyingi. Mtu anakutukana, anakufanyia mambo ya kila aina, hasadi, kila kitu, ukajua anakufanyia ubaya, basi usimfanyie ubaya, mfanyie upole.
Hasadi. Naam. Ndio. Upole.
Mfanyie upole, sema naye kwa uzuri. Sheikh Rashid, kwa msiba mkubwa kabisa, baadhi ya watu unakuta mathalan mimi na rafiki yangu tunagombana.
Ndio.
Mimi na rafiki yangu ananifanyia ubaya, najua rafiki yangu ananifanyia ubaya, nasema atajua nini?
Ndio.
Atajua mwenyewe bana. Yeye ataishi na maisha yake na mimi nitaishi na maisha yangu.
Yeye na Mungu wake.
Tumetoka out of ukarimu, tuko nje ya ukarimu.
Ndio. Subhanallah. Naam.
Ukiona mwenzako anakufanyia ubaya, mfanyie upole. Jambo la pili, msamehe anayekudhulumu.
Allahu akbar.
Tunapozungumzia dhulma, Sheikh Rashid, si ile dhulma tunajua imezoeleka. Naam, ni katika dhulma pia, mtu akudhulumu mali, mtu akudhulumu kila kitu, lakini pia kuna dhulma nyingine, mtu akudhulumu katika heshima yako,
La ilaha illa Allah. Allahu akbar.
kakudhulumu mbele za watu, kakutolea maneno ya kashfa, eiwa, kakudhulumu kwa mambo mengi, heshima yako kaivunja.
Kamtuhumu binti yako, mke wako, heshima yako. Naam.
Basi tabia ya ukarimu, ukitaka kunyanyuliwa daraja ya uchamungu kabisa, msamehe anayekudhulumu.
Allahu akbar.
Msamehe anayekudhulumu. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, popote pale mlipo duniani, ikiwa unataka unyanyuliwe daraja, basi anayekufanyia ubaya, cha kwanza mfanyie upole, anayekudhulumu msamehe.
Allahu akbar.
Na jambo jingine, Sheikh Rashid, angalia neema ya Uislamu, anayekunyima mpe,
Allahu akbar.
anayekunyima mpe.
Mpe.
Lakini baadhi yetu Ukweli ulivyo, kwa sababu maisha tunayoishi wapo watu wa kila aina ya tabia, na lengo kubwa la da'wa ni kuzilingania kwanza nafsi zetu sisi wenyewe.
Naam. Bila shaka, bila shaka.
Hakikatan pia jambo la pili ni kuwalingania ndugu zetu katika imani, kwa sababu imani ya muumini haitokamilika kisawa sawa mpaka ampendelee ndugu yake kama anavyoipendelea nafsi yake.
Nafsi yake.
Sheikh Rashid, kila mmoja wetu yeye anatamani kwenda peponi.
Bila shaka.
Sasa ikiwa mimi natamani kwenda peponi, kwa nini sitamani na ndugu yangu fulani naye aende peponi?
Na Mtume alikuwa rahmatan lil alamina.
Eiwa, ni rehma kwa walimwengu wote. Kwa hiyo anayekunyima mpe.
Naam.
Anayekunyima mpe.
Mpe.
Leo hii mtu anakwambia mimi fulani hanipi. Ah, simpi kabisa.
Alikuja, hakuja kwangu na mimi siendi kulipizana.
Kisa siendi kwake. Kisa cha wazi kabisa.
Aha.
Kijana mmoja alipata mali. Unajua kule kwetu kuna machimbo ya dhahabu. Machimbo ya dhahabu watu wa kule wanaita
Haukuniletea tofali moja?
watu wanaita kuhila, manake kupata dhahabu.
Ehe, kuhila.
Kuhila. Manake mtu umekwenda unachimba dhahabu, unafanya nini? Unapata ile dhahabu.
Na.
Baada kijana yule akapata pesa nyingi sana.
Ehe.
Baada ya kupata pesa nyingi, unajua vijana sisi tulivyo, tukishapata pesa starehe nyingi zinakuwa, matamanio, hanasa nyingi.
Ndio. Anasa.
Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe mimi pamoja na vijana wote duniani.
Amin, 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 amin.
Baada ya kijana yule akapata pesa, najua pia pesa inatia kibri. Mungu atuepushe na kibri.
Subhanallah. Amin, amin, amin.
Mungu atuepushe na jambo hili.
Amin.
Kijana yule akafanya starehe, ikawa tena hawasalimii ndugu zake. Na unajua pia ndugu akijua ushapata kitu, watakuwa wanakuomba kidogo, tusaidie kitu fulani. Ni kweli ulivyo mambo tunayoishi.
Naam.
Angalia mkono wangu Sheikh Rashid, ndugu yangu mtazamaji, angalia mkono wangu. Maisha ndivyo yalivyo, vidole havijalingana.
Kabisa.
Maisha pia hayalingani. Kwa hiyo watu watakuhitajia, wakijua unacho lazima ukuhitajie. Wa shida mtu, kwa hiyo mficha maradhi kifo humuumbua, tunasema Waswahili.
Watakuja. Na.
Kwa hiyo kijana yule akawa anamuomba hatoi, wanamuomba hatoi.
Ndio, ndio, ndio.
Angalia maisha yalivyo, leo unacho, kesho huna.
Kesho hauna.
Ndio maana watu wenye hikma zao wanasema hakuna mrefu awezaye chungulia kesho. Hakuna mrefu awezaye chungulia kesho.
Awezaye kuchungia kesho, kesho ni ghaibu
Ndio maana Allahu Jalla Jalalu ametupa nasaha tumche yeye na tuangalie nafsi imetanguliza nini kwa ajili ya kesho.
kwa ajili ya kesho. Naam.
Kijana yule zile pesa zikamuishia.
Allahu akbar.
Sasa akawa dependence kwa ndugu zake. Ndugu zake wanasema nini? Huyu kapata pesa. Kama kapata pesa hakutujua, hakutupa chochote, basi sasa hivi asitujue.
Allahu akbar.
Angalia hatari ilivyo. Lakini Uislamu umekuja kuondoa hatari hii kutokana na saha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia ya ukarimu.
Sallallahu alaihi.
Yule kijana ambaye alikunyima, ndugu yangu katika imani, yule ambaye anayekunyima mpe, hakika wewe utanyanyuliwa daraja ya juu kabisa, na Allahu jalla jalalu atakufungulia wewe ambapo usipotegemea. Jambo jingine akasemaje? Anayekukata muunge.
Allahu akbar. Hapa kabla ya kuendelea mbele ya mtoto wetu Ammar, nimekumbuka hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila siku kuna malaika wawili ambao wana dua zao. Mmoja anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti, na mwingine anaomba Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Allah mpe yule ambaye ni mtoaji, mpe nyingine za kutumia, mbarikie mali zake, mpe nyingine.
Ndio.
Ama yule wa pili anasema ewe Allah, yule mbakhili yule anaombewa dua mbaya, ewe Allah mpe mumsikan, yule ambaye anazuia mali, mbakhili, mpe maharibiko katika nafsi yake, maradhi, watoto wake, mali zake, kila kitu kinaharibika.
Ndio. Ndio. La haula wala quwwata illa billah.
Naam.
Allah mtukufu aniepushe mimi na wewe pamoja na ndugu zetu watazamaji popote pale walipo.
Amin.
Sheikh Rashid, baada ya Mtume Muhammad sallam kusema muunge anayekukata, Mtume anasema mwenye kutaka awe na afya strong, riski yake iwe pana, basi aunge udugu.
Amin. Aunge undugu.
Sheikh Rashid, leo hii kuna tabia imezuka. Sasa sijajua ni watu wengi au baadhi ya watu. Mathalan, mfano mimi na contact yako ya WhatsApp, basi wewe hunipi salamu mpaka mimi nikupe salamu.
Allah, kulipizana.
Unasema hiyo, Ammari bana mimi hanisalimii, hanipigii simu, mimi simpigii simu. Au yeye hanitumii message mpaka kila siku mimi namtumia message.
Naam.
Mbora wenu ni yule mwenye kuanza kwa salamu.
Khairuhum alladhi yabda'u bisalam.
Bisalamu wewe. Kwa hiyo wewe ukimuanza ndo unapata daraja ya juu kabisa.
Naam.
Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watazamaji, je, tumeridhika na hali ambayo tuko nayo?
Bila shak. Bila shak. Naam.
Je, tunaijua nafasi yetu mbele Allahu Jalla Jalalu?
La ilaha illa Allah.
Hakuna anayejua nafasi yake, lakini hizi ndizo fursa ambazo tunatakiwa tuzikimbilie haraka sana bila ya kuchelewa.
La. Bila shak.
Angalia, anayekuunga mkate, Wewe ndugu yako leo hii anakutumia message WhatsApp, hakutumii message WhatsApp labda hata miezi miwili.
Ndio.
Wewe kila siku mtumie sabah nur, kila siku assalamu alaikum, kila siku mpe vipi hali yako, mtakie na kupenda.
Salamu alaikum. Vipi hali yako? Nakupenda. Naam.
Unapompenda mkhabarishe kwamba unampenda.
Bila shaka.
Heiwa. Kwa hiyo wewe utanyanyuliwa daraja. Usione tabu ndugu yako ambaye, ndugu yangu mtazamaji, usione tabu ndugu yako ambaye amekutenga, amekukata, ukamuunga, ukaona kabla labda mimi najidhalilisha, labda mimi natafuta kitu kutoka kwake yeye. Hapana, tafuta radhi za Mola wako.
Naam.
Nimezungumzia dhulma. Katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, iogopeni dhulma, fa inna dhulma dhulmat yawm alqiyama, hakika dhulma ni kiza siku ya kiyama, itaondoa ile nuru yako siku ya kiyama.
Naam. Dhulumat. Naam. Subhanallah.
Kwa hiyo vyovyote vile jiepushe na dhulma. Kwa hiyo haya mambo ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuwa yeyote yule mwenye kutaka kunyanyuliwa daraja basi afanye nini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Aunge, amsamehe anayemdhulumu, amuunge anayemkata, na afanye kila jema ambalo Allahu jalla jalalu ametuamrisha, ampe anayemnyima.
Ampe anayemnyima.
Hiyo naam.
Naam, naam.
Naam, ndugu zangu katika imani, watazamaji popote pale mlipo wa Istiqama, ndugu zangu katika imani, hakika tunazidi kueleza tabia hii ya ukarimu. Naam, Sheikh Rashid.
Naam, sasa tukienda katika hasara ambazo anazipata bakhili, tumezungumzia mkarimu, tumezungumzia vizuri kabisa, na nafikiri labda kama ulikuwa na kisa kingine kabla ya kuendelea, kabla ya katika kipengele kijacho inshallah.
Kisa kipo. Aiyo, naam, inshallah.
Kisa
Aiyo, kisa ni bwana mmoja. Unajua tunapozungumzia ukarimu tunazungumzia nyanja zote za kimaisha.
ndio Zakia, ndio.
Nyanja zote za kimaisha. Tunapozungumzia katika uchumi, tunazungumzia katika siasa, popote pale ukarimu umefanya nini?
Na
Umegusa, umekita.
umekita.
Iwa. Sasa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema amemrehemu Allahu jalla jalalu mja ambaye ni msamehevu anapouza, anaponunua, anapodai na anapokopeshwa.
Allah. Allahu akbar.
Anapokopesha na anapokopeshwa.
Samhan idha baa.
Idha baa wa idha ishtara, hivyo.
Naam.
Sasa ndugu yangu katika imani, hakikatan kisa kilivyo kizuri kabisa cha bwana mmoja. Bwana huyu yeye alikuwa na shughuli za ukopeshaji, lakini kwa halali, si kwa ajili ya riba.
Naam.
Yaani nakupa 10,000 unarudishia 10,000 yangu vile vile.
Vile vile.
Aiwa. Sasa bwana yule alikuwa na watoto wake. Kwa mfano mimi na yeye tumekeana ahadi kwamba tarehe fulani njoo uchukue nini deni lako, nitakulipa pesa yako.
Takulipa.
Basi bwana yule, angalia hikma ilivyo. Bwana yule anawaambia watoto wake, wale watu wote ambao tunawakopesha, basi mkimkuta ambaye ana shida hawezi kulipa deni, yaani unamuona kabisa huyu hawezi akalipa deni hili kabisa, maisha yake nayemuona navyomuona hivi na hivi, basi mumsamehe.
Hawezi akalipa lile. Vumbi mbele. Allahu akbar.
Mumsamehe kwa sababu gani? Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatusamehe kwa yale ambayo tunayafanya.
Allahu akbar.
Mangapi Sheikh Rashid ambayo tunayafanya katika maisha?
La ilaha illa Allah.
Ndugu yangu mtazamaji, toka unaamka asubuhi mpaka inafika jioni, mangapi ambayo umeyafanya? Kwa hiyo akasema huenda Mwenyezi Mungu kwa ile kumsamehe kuwasamehe kwetu sisi, basi Mwenyezi Mungu atatuonea huruma na atatusamehe, na Allahu Jalla Jalalu mja huyu akamsamehe yale ambayo alikuwa akiyafanya.
Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum Allahu ghafurur rahim.
Hakika hii
Je, nyinyi hampendi Mwenyezi Mungu kusameheni? Na Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mwenye rehema jalla jalalu.
ndio hakikatan, alhamdulillah, hakika huu ni Uislamu.
Naam, naam, naam.
Bwana yule akawa ndiyo nasaha yake kwa watoto wake, na hii pia iwe ni ibra kwetu sisi.
Allah.
Hakikatan kama nilivyoongea mwanzo, vidole havilingani. Nitakuja Sheikh Rashid, nitakukopa pesa kwa ajili ya mambo yangu, lakini mipango hakuna anayejua ya kesho, na kwenda mambo yangu yanaharibika.
Bila shaka.
Mfano mathalan nimekopesha nini pesa kwa ajili ya kununua labda saruji na safirisha.
Subhanallah.
Mathalan gari yangu inapata accident njiani, watu wanachukua zile simenti zote wanatoa, kwa hiyo ninakuwa sijapata kitu.
Ndio. Subhanallah.
Kwa hiyo ukanikuta mimi ukaja ukanidai bana, kuangalia kwanza yale ambayo yalinikuta shida. Mtume anasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumfanyia wepesi mwenye shida, mwenye kumfanyia wepesi mwenye shida, basi Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi fi dunya wal akhirah.
Wal akhirah.
Ile 1 million ukamsamehe kwa ile shida yake, basi tegemea wewe utapata zaidi ya 1 million.
Naam. Naam. Mashaallah, mashaallah.
Kwa hiyo hii ni neema kubwa kabisa ya ukarimu.
Neema ya ukarimu. Tutakwenda tena katika mapumziko ya mwisho, kisha tutarudi kumalizia mtoto wetu mpendwa kabisa mzuri kabisa Ammar inshallah. Sawa.
Mashaallah.
Mpendwa zamani, tumefika katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo. Tutarudi tena inshallah taala kumalizia au kuleta hatima ya kipindi cha leo ili tupate mafunzo ziada kupitia kinywa kizuri kabisa ndugu yetu mtoto wetu Ustadhi Ammar Rawahi. Baki hapo, baki na chini yako upendo cha Istiqama.
Nijuze, kivuli Cha amani.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya mwisho ya kipindi cha leo, tukiwa bado tupo na kipenzi chetu Ammar Al-Rawahi. Asalamu alaykum tena.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumezungumzia bila shaka visa viwili vizuri murua kabisa, vimefahamika na bila shaka vimekuwa na mazingatio makubwa katika nafsi yangu, na naamini kwamba vile vile vitakuwa na mazingatio makubwa katika nafsi ya mtazamaji wetu mpendwa kabisa. Lakini pia tuzungumzie hasara ambazo anazipata yule ambaye anakuwa ni bakhili na wala sio mkarimu.
Kiukweli Sheikh Rashid, mada hii ni pana sana. Na hizi dakika ambazo nimezipata naona kama ni ndogo hii saa moja ambayo nimeipata.
Naam.
Tumezungumza kule katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu huyu kwanza atakuwa mbali na Allahu jalla jalalu.
Bila shaka.
Tunaambiwa kun ma Allah, kuwa pamoja na Allah.
Naam.
Na ile kun ma Allah maana yake yale yote Allahu jalla jalalu aliyoamrisha
Umenikumbusha pa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema takhallaqu bi akhlaqillah, jipambeni na tabia za Mwenyezi Mungu.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah akiwa mkarimu, wewe nani?
Mkarimu.
Naam,
Pia Sheikh Rashid tumezungumza kule kwamba mkarimu ambaye ni bakhili atakuwa mbali na Allahu jalla jalalu, atakuwa mbali na pepo, maana yake atakuwa minal khasirin.
Mbali na watu. La ilaha illa Allah.
Mungu atuepushe kuwa miongoni mwa waliokula hasara.
Amin, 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 amin.
Sasa Sheikh Rashid, hii hasara ya kutokuwa mkarimu kuwa mbakhili ni mada pana pia.
Bila shaka.
Sasa tuangalie kwanza hii ukarimu pia kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwafanyia ukarimu watu wa karibu yake, aliwafanyia ukarimu watu wa mbali yake, aliwafanyia ukarimu wasiokuwa Waislamu, maadui zake.
Maadui za Allahu akbar.
Kisa ambacho kina mazingatio makubwa kabisa. Mmoja katika maadui wakubwa wa Uislamu, Thamama bin Athal, ambaye ni adui mkubwa kabisa wa Uislamu. Ilitokea vita akakamatwa mateka. Angalia Uislamu ulivyo, ni mateka. Tunajua kuwa mateka anavyokuwa, akikamatwa atafungwa kamba, yani atadhalilishwa kwa kila aina ambayo atakayofanyiwa, atanyimwa chakula.
Dhalili. Naam, naam.
Bwana yule anasema mimi hakuna uso ninaochukia duniani kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Hakuna dini ninayoichukia kama Mtume Muhammad, Uislamu, hakuna dini ninayoichukia kama Uislamu.
Allahu akbar.
Lakini Mtume kamkamata, anamwambia masahaba zake, bwana huyu msimpige, msimtukane, msimfanyie lolote baya. Ni nani huyo? Adui, tena adui mkubwa wa Uislamu. Mpeni chakula, mpeni maji.
Allahu akbar.
Mpaka siku tatu anamuuliza Mtume, vipi ndugu yangu, anamlingania mpaka siku ya tatu. Yule bwana Thamama anamwambia Mtume, anamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, nisikilize, alayhi wasallam, nisikilize.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hakuna uso nilokuwa nikiuchukia hapa duniani kama uso wako.
La ilaha illa Allah.
Hakuna dini ambayo nilokuwa nikiichukia duniani kama Uislamu.
La ilaha illa Allah.
Lakini angalia, lakini kutokana na ukarimu wako Muhammad, kutokana na nini?
Allah. Amin.
Ukarimu wako Muhammad, tabia zako, ambao tabia yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, akasema nini?
Tabia zako Muhammad.
Kama Qur'an.
Qur'ani.
Kwa hiyo pia Qur'ani ni.
Naam.
Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, bwana yule akasema akhlaqi zako, ule ukarimu wako, fa wallahi mimi nimekuja hapa kama nilivyoeleza mwanzo yale ambayo akiyasema, lakini hakuna uso ambao ninaupenda katika maisha yangu kama uso nani?
Allahu akbar.
Uso wako ya Muhammad.
Sallu alayhi, sallu alayhi, sallu alayhi, sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli. Kisha hakuna dini ambayo ninaipenda kama dini hii ya Uislamu.
Allahu akbar.
Kisha hakuna mji ninaupenda kama mji huu ambao upo wewe Muhammad.
Allahu akbar.
Allahumma salli ala Muhammad. Angalia ukarimu umemfanya adui wa Uislamu kumpenda Mtume, kumkosha moyo wake, kupenda Uislamu, kupenda mji aliopo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kumkosha moyo wake. Allahu akbar. Sallallahu alayhi wasallam.
Wallahi hii ni neema kubwa sana. Nasaha yangu ndugu yangu mtazamaji, naam,
Lakini pia kabla hujaendelea Ammar, kwamba huyu mtu aliingia katika Uislamu, ashhadu an la ilaha illa Allah.
akaingia katika Uislamu pale pale, akashahadia akawa Muislamu kutokana na nini?
Naam, naam, naam.
Ukarimu, tabia.
Tabia.
Ndiye hivi ndugu zangu katika imani, watazamaji popote pale mlipo ambao mnaotufuatilia kupitia Istiqama TV, ndugu yangu katika imani, Uislamu ambao tupo nao sisi ni neema. Basi tutumie neema hii kuwanufaisha wasiokuwa Waislamu ili na wao wawe Waislamu.
Naam, naam, naam.
Tabia itakufanya wewe kumvutia fulani awe kama fulani.
Bila shaka.
Eiwa, kwa hiyo tabia zetu sisi, zile akhlaq zetu, ikiwa tutafata kweli Qur'an na Sunna, basi hakika kweli sisi tutawavuta wasiokuwa Waislamu wao Waislamu. Na namuomba Allahu jalla jalalu kwa baraka zake na nguvu zake azidishe umma wa Uislamu Tuwe wengi na atupe nguvu zaidi ya kutangaza Uislamu na kujipamba tabia za ukarimu.
Naam. Amin. Naam. Na kujipamba na tabia za ukarimu na nyinginezo. Hapa nimekumbuka kisa kizuri sana akhoi Ammar, mtoto wetu Ammar, yule kijana, yule tajiri ambaye alikuwa ana mamilioni ya pesa, manake ni multimillionaire kama wanavyosema wanaosema.
Ndio. Multimillionaire. Ndio.
Sasa lakini pia hizi pesa hazikumletea raha katika maisha yake. Hadi siku baada ya siku akamwambia mmoja katika wafanyakazi wake, anaambia bana, mimi naona pesa zote hizi hazijaniletea raha yoyote. Yule mfanyakazi wake akamwambia, mimi najua raha iko wapi. Akamwambia iko wapi raha? Akamwambia nenda kanunue viti vya vilema, wheelchair zile, kanunue ile kama 50 au 100 au utavyoweza, alafu vilete.
Wheelchair,
Akamwambia utavipeleka wapi? Anasema nitavipeleka kwa dur liyatama almuaqina, wa mayatima ambao vile vile ni walemavu.
Alhamdulillah.
Akaenda kavinunua haraka sana, anatafuta furaha, yani pesa hazijamletea raha.
Furaha.
Akaenda kununua, akamletea, akamwambia vipeleke. Akasema hapana, si vipeleki mimi, utavifikisha wewe mwenyewe, twende ukaone hali za mayatima.
Alhamdulillah.
Akaenda mpaka kule. Kufika kule akamwambia nakutaka mwenyewe umkabidhi yatima mmoja mmoja kiti chake, wewe umuone. Lakini pia wakati alikuwa anawapa vile viti na anawakabidhi, kuna yatima mmoja alikuwa akimwangalia sana usoni, lakini pia raha imeshaanza, ana istiraha, mashallah, yani ile sakina, utulivu aliyopata hajawahi kuupata na pesa zake zote aliyofanya pale. Kilichotokea ni kwamba anataka kuondoka, akakumbuka kuna mtoto mmoja alikuwa akimmaki sana, nimrudie nikamuulize sababu ya kunimaki namna vile. Akaenda akamwambia mtoto, nakuona toka mwanzo, toka nimeanza kugawa kiti cha mwanzo unanitazama sana, nini siri yako? Akamwambia siri yangu ni kwamba mimi nataka niuhifadhi uso wako, kwa sababu tukiingia peponi kutafute.
Alhamdulillah.
Angalia, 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 angalia.
Wallahi, wallahi neema kubwa.
Naam.
Na Sheikh Rashid, wallahi katika ukarimu ni kama ulivyoeleza kisa kizuri kabisa.
Ndiyo.
Katika ukarimu kwanza ni kuwapa tabasamu wale ambao wamepoteza tabasamu.
Allahu akbar.
Hakuna furaha ambayo nini thawabu kubwa ambayo utakayoipata kama ukampata mtu ambaye ana shida, ukamtimizia yale ambayo yanampa shida. Mfano umetoa kisa kizuri, amepeleka viti vya wagonjwa, vile viti vya wagonjwa vimewafanya wale wagonjwa kuwa na furaha. Hii ni pia katika ukarimu, pia katika ukarimu.
Allahu akbar. Bila shaka.
Pia natumia fursa hii katika kipindi hichi murua kabisa kupitia Istiqama TV, ndugu yangu katika imani, kama unavyotutazama, alhamdulillah rabbil alamin. Natumia fursa hii cha kwanza kuwasifu, si kuwasifu kwa sababu labda ni jamaa zangu, ndugu zangu niko nao, la, kuwasifu watu wa Omani kwa ukarimu wao.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Nimeangalia wanachimba visima Bangladesh, kule kwetu Shinyanga, Kahama, mambo mengi walioyafanya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wamechimba visima, wanafanya kuwasomesha watoto a lot of money, lakini nini?
Bila shaka.
Ukarimu, kuwapa tabasamu walopoteza nini? Tabasamu.
Tabasam.
Angalia katika nchi ya Oman, amani iliyopo, furaha iliyopo. Mimi natoa mfano, tumekwenda siku moja kula chakula cha usiku beach kule sehemu ya Al-Hel, pwani.
Alhamdulillah. Pwani.
Tukaweka chakula chetu, tumekwenda kuzunguka, tumetembea, tumerudi, chakula chetu hakijaguswa.
Ndiyo.
Angalia hii neema ya nini? Neema ya ukarimu wa watu wa Oman.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Kwa hiyo hii ni neema pia. Kwa hiyo ukitaka mambo yenu muwe na manufaa, mtajirike, muwe na amani, cha kwanza ukarimu, mpendwe na watu.
Naam. Mpendwe na watu. Naam.
Sheikh Rashid, mtu akikupenda hata ile kufanyia ubaya nafsi inamsuta.
Naam, naam.
Pia kitu kingine kabisa, wale ambao ndugu zangu katika imani, ipa nasaha nafsi yangu pamoja na kukuhusieni, wale ambao tunaokwenda kutafuta msaada kwa kukopa.
Ndio.
Tumezungumzia huyu ambaye tumezungumzia watu wawasaidie, lakini hata wewe ambaye unakwenda kutafuta msaada kukopa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza kuwa tuwe na sisi wakarimu.
Ndio. Ndio.
Tuwe wakarimu kivipi? Kwanza tusicheleweshe ile time ya kulipa deni, pasi na habari yoyote, labda kumjulisha kwamba nimepata hii emergency hii hii hii.
Kulipa. Naam, naam.
Na pia tunapoenda kulipa madeni yetu, basi wale ambao walitukopesha tuwaombe dua na kuwashukuru.
Natoa shukuru.
Sahaba mmoja Abdullah, lakini nimesahau jina la baba yake ni nani, lakini sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alimkopesha,
Na kwa katika dakika moja inshallah.
alimkopesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pesa. Baada ya Mtume Kuja ya Mtume ndo alikwenda kukopa.
Ndio, ndio, ndio.
Mtume alikwenda kukopa. Baada ya kwenda Mtume kukopa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda kulilipa lile deni.
Allahumma.
Baada ya Mtume kulilipa deni akamwambiaje? Barakallahu fi ahlika wa mali, Mungu akubali katika watu wako na mali yako.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Na dua ya nani kaipata?
Kwa hiyo eiwa dua nene, Mungu akubali kutokana na watu wako pamoja nani, mali yako aitilie baraka ndani yake. Ni dua ya nani?
Allah.
Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi ndugu yangu katika imani, unapokwenda kukopa basi katika tabia ya ukarimu, ukitaka unyanyuliwe daraja, basi kwanza wahisha kulipa deni la watu.
Naam.
Pili, muombe dua na kumshukuru yule ambaye amekukopesha. Naam, Sheikh Rashid.
Naam, wala usiwe na nia ya kukopa kisha usilipe. Huyu alikuwa ndugu yetu mpendwa, mtoto wetu Ammar Al-Rawahi kutoka kule Tanzania, Bongo Kahama. Barakallahu fikum, umefikisha.
Amin jami'an, amin ya rabbi.
Mwenyezi Mungu ajalie hayo uliyofikisha katika mema yako.
Labda nakuomba kidogo walau sekunde.
Naam. Tafadhali.
Niliwahi kuona klipu yenu mlivyokuja Dar es Salaam.
Naam.
Klipu hii mlifanya na Rais Mwinyi.
Ndio, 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 ndio.
Alitoa nasaha kubwa sana.
Ehe. Ehe.
Nasaha hii alisema, hakika maisha ya binadamu ni hadithi.
Naam.
Basi ifanye hadithi yako kuwa ni bora kabisa baada ya kufa kwako.
Ndio, ndio.
Na mambo ya kufanya hadithi yako kuwa bora ndio kama hili jambo la ukarimu.
Naam. Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika leo mwisho wa kipindi cha leo, baada ya kushukuru ndugu yetu mtoto wetu mpendwa Ammar Al-Rawahi kutoka kule Kahama. Mwenyezi Mungu amjazie kila kheri, ajalie yale aliyofikisha katika mzani wa mema. Lakini pia kipindi cha Nijuze kitaendelea kipindi baada ya kipindi, ili tupate kujuza mengi kupitia watu wenye fani mbalimbali. Hadi tutapokutana katika kipindi kipya kingine, na kuacheni katika amani za Mola na rahma zake na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.
Jazakallah khair.
Mashallah, alhamdulillah.
Nijuze, kivuli cha amani.